Jina langu naitwa Samuel Kitalula, ni afisa maendeleo ya filamu, Bodi ya Filamu Tanzania. Kulingana na sheria namba 4 ya mwaka 1976 ya filamu na michezo ya kuigiza, leo niko hapa kukupa utaratibu mzuri kabisa wa kuweza kupata kibali cha utayarishaji wa filamu kwako wewe muhusika ambaye unaweza ukawa ni mtu binafsi, kampuni au taasisi. Kuna namna tofauti tofauti ambazo unaweza kufanya maombi yako application kwa ajili ya kupata kibali kwa ajili ya utayarishaji wa filamu, ambapo unaweza ukaomba kibali kwa ajili ya utengenezaji wa filamu, makala za filamu, matangazo ya kibiashara pamoja na vipindi vya televisheni. Mfumo wote ambao utahusisha picha jongefu ambao una hadithi ndani yake, pia utatakiwa kukata kibali cha Bodi ya Filamu kwa ajili ya kuweza kuaccess location tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa changamoto kwako mdau katika namna ya kuzipata ama unapokuwa unazihitaji ukashindwa kuzi access kwa wakati sahihi. Hivyo basi kuna utaratibu ambao tumeweka ambao ni rahisi sana kwa kweli mdau wa kuweza kupata kibali kutoka kwetu. Kitu cha kwanza utatakiwa kutembelea katika tovuti yetu ya www.filmboard.go.tz, ambapo kule utakutana na fomu yetu ya maombi ya kibali ambapo utaipakua, na ukishaipakua fomu hiyo kuna baadhi ya viambatanisho ambavyo utatakiwa kuviambatanisha pindi unapowasilisha fomu hiyo kwa ajili ya ombi lako kuweza kuridhiwa na Bodi ya Filamu Tanzania. Moja ya viambatanisho ambavyo utatakiwa kuviambatanisha ni pamoja na kitambulisho ambacho kinakutambulisha wewe mdau, kinaweza kikawa ni cha NIDA ama kitambulisho cha mpiga kura. Na kitu cha pili utahitaji kuambatanisha mswada au script, au kwa mtu anayefanya matangazo ya kibiashara kuna synopsis na storyboards. Hivi vitu vyote utatakiwa kuviambatanisha katika maombi yako ya kibali. Pia kitu kingine na muhimu zaidi cha kuweza kukiambatanisha ni nakala ya kampuni ambayo unafanyia kazi. Inaweza ikawa ni kampuni yako binafsi ama kampuni ambayo unashirikiana nayo katika kuifanya hiyo kazi. Pia tutaomba kuweza kuiambatanisha. Haya maombi yote yanatakiwa kuwasilishwa kupitia tovuti yetu ya filmmaking@filmboard.go.tz. Hii ni mahususi kwa wale watu ambao wako mikoani ambao ni ngumu sana kufika katika ofisi zetu za Dar es Salaam. Lakini kwa yule ambaye yuko jirani na Dar es Salaam au mkoa wa Pwani ama sehemu yoyote karibu na tulipo ofisi zetu, ofisi zetu zipo katika jengo la utumishi Kivukoni. Ukifika hapa utatupata kwa urahisi zaidi na unaweza ukasubmit maombi yako. Pia tuna ada ambazo huwa tunazitoza kulingana na maombi husika. Kwa mfano, kwa mtu ambaye anafanya filamu yeye binafsi, ada zetu ni shilingi 50,000 kwa project moja. Maanake kama una filamu moja utatakiwa kulipia shilingi 50,000 ili kuweza kupata kibali cha utayarishaji wa filamu. Na kwa mtu ambaye anafanya filamu ambayo imefadhiliwa na taasisi ama kampuni yoyote ile, ufadhili wowote ambao utahusika katika kutimiza project, gharama zake kwa ajili ya kupata kibali cha utayarishaji wa filamu ni shilingi 500,000. Na kwa mtu ambaye anafanya matangazo ya kibiashara ambayo tunakuwa tunayaona tofauti tofauti, wenyewe ada zao ni shilingi milioni 2 kwa project moja. Na maombi yote haya huwa yanafanyiwa process na kuridhiwa na Bodi ya Filamu ndani ya siku 7 za kazi. Ndani ya siku 7 unakuwa umeweza kupata kibali chako cha utayarishaji wa filamu. Ni hayo tu, nashukuruni sana. Asante.